Na kwengineko, mwenyekiti wa chama cha ODM katika kaunti ya Mombasa, Muhammad Hamisi, amewahakikishia wagombeaji wa viti vya uwakilishi wadi katika kaunti ya Mombasa kupitia chama hicho kuwa mchujo utafanyika kwa njia iliyo huru na haki. Akizungumza katika mkutano na wawaniaji hao kwenye ukumbi wa Tononoka, Muhammad amesema kuwa umaarufu wao ndio utawanyakulia nafasi. Ripota wetu Chacha Joseph na taarifa hii zaidi.
Katika mkutano na wawaniaji hao kwenye ukumbi wa Tononoka, Mohamed Hamisi amepinga vikali madai ya kwamba wagombea maalum wameidhinishwa, huku akisema kwamba kinara wa chama hicho ndiye pekee aliyeidhinishwa na wananchi ndio wa kuamua kiongozi wanayemtaka kusimama.
Jambo la mwisho ambalo limekuwa likiwakera watu kwa muda mrefu sana ni mambo ya free and fair nomination. Nimekuwa na mikutano mingi na sitochoka kukariri kuhusu li jambo la free and fair nomination. Nimewaambia chama kinahitaji kufanya kazi na wawakilishi walio maarufu kwenye ground. Kwa hivyo chini ya hatamu yangu kama mwenyekiti, tutajaribu kadiri ya uwezo wetu na ofisi hii ya ODM ndani ya kaunti ya Mombasa kuhakikisha ya kuwa nomination process imekuwa free and fair na sauti za wanachungwa ama wakazi wa Mombasa zimesikika. Zimekariri jambo hili na nasema tena mbele ya kamera hizi leo. Hatuna any preferred candidate at any position. The only preferred candidate that we have as ODM party is Raila Amolo Odinga.
Vilevile Hamisi amewaomba wawaniaji hao kuhimiza wananchi kujitokeza kwa wingi kujisajili kama wapiga kura ili kuhakikisha kwamba kinara wa chama hicho Raila Odinga anaingia Ikulu mwezi wa 8.
Tumezungumza kuhusu issue ya mass registration. Mpaka sasa hivi wakazi wa Mombasa, ingawaje tumejiandikisha na IEBC, lakini sisi kama chama cha ODM na wanaharakati ama wanasiasa tunaona zile numbers ama ile registration numbers zinazotoka katika sisi sub county zetu Mombasa si za kuridhisha. Kwa hivyo nimewapa ujumbe na nimewaomba leo wakitoka hapa, ujumbe wa kwanza wakirudi mashinani ni wahakikishe ya kuwa wamehimiza watu kujitokeza kwa wingi kufanya registration.
Kwa upande wa wawaniaji hao wameonyesha kuridhishwa na ahadi hiyo ya mchujo ulio huru na haki.
Kwa majina naitwa Mr. Alex Makelele Muyonga, nimesimama MCA Kongowea Ward. Tumekuja kujadili kulingana na uongozi vile huko, mambo mengi ilikuwa ni kujadili kuhusu chama, maanake mara nyingi watu wanadhulumika upande wa nomination, lakini tumeweza kuhakikisha nomination itakuwa free and fair election.
Iza. Mombasa ni ODM kusema, na mtaona wakati tutakuwa tunafanya elections. Kuanzia sasa tunaenda ground kurejesta watu wale ambao walikuwa wameenda kwa vyama vingine, kama wako bado tutawarudisha katika chama chetu cha ODM, na tunaenda kuona mabadiliko zaidi katika chama chetu cha ODM.
Naitwa Mbele Patrick Mavula, ni mwaniaji wa kiti cha Bamburi Ward ndani ya Kisauni constituency. Leo katika shughuli ya leo ambayo ilikuwa hapa ilikuwa ni mkutano wa ODM, na sasa ilikuwa tunakuja kusikiza maoni na mapendekezo ya chama kulingana na masuala ya elections ambazo hizi zinakuja. Na sana sana ni kwamba tumepata kujua mengi kutoka kwa chairman Mohamed ambaye ni D, na ametueleza mengi kuhusiana na masuala ya chama. Muhimu ni kwamba ametuambia tuwe na uchaguzi wa amani.
Chacha Joseph, runinga ya Boss, Mombasa.
Jua kali.